Leo mkwaju wetu mpya kabisa unaanza kufunguka. Tunamwona huyu dada anaingia kwenye hii nyumba, lakini wakati anaingia ni kama mtu aliyekuwa akishangaa chini na kile kinachoendelea, anajisikia kama kutapika fulani hivi. Ina maana jumba la kifahari kama hiki nini kinanuka? Anaanza kujiuliza, mbona shaghara baghara hivi? Mbona kila kitu kiko tim tim, haieleweki? Na bado anaziba pua yake. Hivi watu wanakosa kweli maarifa, akili ya kutambua kwamba wanatakiwa kusafisha? Tunaona mkusanyiko wa chupa zilizovunjika, lakini bado hali ile ya kichefuchefu huyu dada inaendelea kujionyesha. Anaweka mkoba wake kwenye kochi na kuanza kuangalia mazingira na kufanya usafi, kwa sababu huyu dada ni mfanyakazi wa kwenye nyumba hii, na sio hii tu, shughuli zake ni kwenda kufanya kazi kwenye nyumba tofauti. Mara tunamuona huyu mzee anashangaa, na yeye anashangaa, nini hiki? Nini kimetokea? Na ameingia. Huyu mzee ni nani? Tunaonyeshwa haja kubwa ikiwa imesambaa machupa. Sio tunatambua kipi kilikuwa kinamfanya huyu dada ajisikie anamwamkia, anauliza Harry yuko wapi? Huyu dada ananyosha tu kidole huko huko. Huyu anaanza kuita Harry huku akishangaa mazingira. Hii nyumba imekuwaje? Haya mambo yamekuwaje? Anaendelea kuita Harry huku akipanda ngazi kuelekea juu. Huyu mzee anafika juu ya chumba, anafungua mlango, anamkuta kijana wake amelala na binti. Anaduaa kidogo, anaita tena Harry, anasogea karibu. Haya mambo vipi? Huku juu kwenye kuko shagara bagara. Anashindwa kuelewa, oyo kuna tatizo gani? Hawa watu vipi? Anawasogelea karibu, anamshtua kwa nguvu. Harry, Harry anashtuka na yule mwanamke anashtuka. So mwanamke anainuka kitandani, anasema nini hiki? Upuuzi gani? Na kukimbilia chumbani. Huyu mzee amebaki tu ameshangaa, anakimbilia chooni. Huyu mzee ni baba yake na Harry, chifu ambaye ana mamlaka fulani. Ambaye wewe una matatizo gani? Nini kinaendelea kwenye nyumba hii? Unasema baba, afu kama haelewi. Anasema una matatizo gani mwanangu? Nini kinaendelea? Unajua unanikaribia kuniletea matatizo kama hutabadilisha tabia yako hii. Hizi ni kauli zilizokuwa zinatoka kwa mzee. Nimepata taarifa kupigiwa simu na majirani wakisema ni vurugu tupu kwenye nyumba hii, wanashindwa hata kulala. Mchizi ametulia Heri akisikilizia tu, hata kufumbua macho vizuri hawezi kwa hangover za pombe na pari. Lakini anasema kibaba, hii ni nyumba yangu sasa, naweza kufanya ninachojisikia. Wewe mjisikilize unachokiongea wewe. Mzee anabwata, anagomba kwa kukasirika. Yule mwanamke ukumbuke wakati huo bado yuko chooni. Anaambia jiangalie mwanangu, tena kuwa makini kabisa. Kama hutaki kuja kuwa mtu ambaye uko mtaani, huna kazi, huna bazi na huna kitu, jiangalie. Hii nyumba yangu. Sasa naweza kufanya nini? Ambaye wewe usije ukaniletea matatizo na kunivunjia heshima, kwa sababu huyu mzee ni mtu fulani ambaye anaheshimika kwenye hii society. Sijui unanifahamu? Ndio maana alikuwa akizungumza maneno haya kwa ukali. Baada ya kumalizana na mzee, anaondoka zake kutoka kwenye hii nyumba. Basi yule mchizi akiwa bado ametulia akitafakari, yani bado hata hivi. Baadaye hivi nguvu inamrejea, anabadilisha nguo, anashuka, anamkuta yule mfanyakazi wake akiwa anasafisha meza. Anamwambia wewe. Yule anashuka, anamsogelea mpaka karibu, anamwambia maana wewe ndio umemwambia baba kwamba mundani kulikuwa shagara bagara, chupa zime. Yule anataka kueleza, sema hapana, ndio nimekuuliza swali fupi, lakini nini? Unajua ni kama yule dada anataka kujieleza, afa ambaye msubiri subiri. Anasema Mungu wangu, hivi inakuwaje binadamu ananuka mdomo kiasi hiki? Huyu dada maskini anajaribu kunusa, lakini mbona unanuka mdomo kama mtu ambaye hujapiga mswaki kwa muda wa wiki 2 au 3? Unaishije maisha haya? Anamua kumsimanga, kumdharau, akiwa anajua kwamba yeye si aliyehusika kumwambia baba yake. Ambaye mtoka toka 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 toka. Alafu ambaye Sulia, rudi rudi rudi. Yule dada anarudi. Ah, no no no, simama huku, simama huku. Yani ni kama mtumwa wake fulani. Anamwambia sikiliza, mimi nina njaa, nataka ukanitengenezee chakula ambacho naweza kula. Lakini saa anambia nini? Kuna tatizo na hilo nililozungumza. Huyu dada alikuwa anataka kuelezea kitu fulani, lakini mchizi amemkatisha juu kwa juu. Bidada anafunga mdomo wake. Unajua tena mtumikie kafiri ili upate mambo.
Baada ya muda mfupi hivi dada anakuwa tayari amekwisha kukamilisha chakula chake, tukiwa tunaonyesha mji na huyu mchizi yupo ameshika simu yake akiwa kama ana chati chati, anakuja mpaka hapa mezani. Huyu dada na chakula akiwa amepika ubwabwa anaweka mezani, anaambia wewe chakula hiki hapa. Mchizi anashangaa, huyu dada muda wote ana wasiwasi, haamini bosi wake. Anasema oh, nini hiki? Vipi? Mbona sielewi? Huyu dada anabaki naye anadua, haelewi kitu gani. Wali ubwabwa anamwagia na usoni. Wewe una akili wewe? Kila siku ubwabwa. He? Wewe njoo, rudi rudi rudi. Wewe hii nyumba imekuwa ni nyumba ya ubwabwa ubwabwa, kila siku ubwabwa, leo ubwabwa, juzi ilikuwa ubwabwa, jana ubwabwa. Huyu mchizi angekuwa ni mtu wa pwani ingekuwa anafurahia, lakini inaonekana si mtu wa pwani. Toka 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 hapa. Mchizi ana huyu dada anakimbia zake mpaka jikoni. Maskini Mungu anasema huyu ni kiumbe hai gani mpumbavu kiasi hiki? Kila siku hali anasimama na kuna zake anamwambia wewe haraka sana uje usafishe haya mazingira. Dada huko jikoni, maskini ya Mungu, ananawa uso, anakaa, huzuni imemjaa, akitafakari ni aina gani ya maisha hii ninayoishi. Analia akijihurumia, lakini mwisho wa siku anahitaji kazi hii, anahitaji kufanya kila kitu ili maisha yake yeye na mama yake yaende salama. Hivyo hana budi kuvumilia kila manyanyaso. Huyu naweza nikasema huenda ndo mfanyakazi aliyeteseka kwa kipindi hiki cha mwaka 2026. Bonge moja la movie la Niger ambalo Deviance unaweza kulitizama YouTube kwa full. Mimi nafanya recap, lakini haki miliki zote ziko kwa wahusika wale ndio movie. Huyu dada anatoka, tunamuona yuko na mlinzi ambaye yeye ni mlinzi wa getini pale, akiwa anaongea naye, namuuliza vipi wewe, mbona kila siku humu ndani maisha ni haya kunyanyasika vurugu tu? Anasema huwezi kuamini yani nilichokikuta huko ndani leo asubuhi, ulichokikuta huko ndani. Kwa hiyo dada alikuwa anamuelezea huyu mshikaji situation ambayo alikutana nayo. Chizi mwenyewe anashangaa. Baadaye dada anaaga. Kimchizi anamwambia kwani kuna ulazima wa kufanya kazi hii nyumba hii? Yaani usitafute nyumba nyingine ukafanya kazi eh? Anambia acha tu. Sisi maskini tuna mambo mengi tunayopitia. Wewe acha, Mungu mwenyewe atatulipia. Binti anaondoka na kumwacha yule mlinzi wa getini akiwa anamtazama. Wewe endelea tu hivyo kule mahali ma. Endelea tu. Kujifanya unavumilia vumilia na haya mateso yaendelee kukuta. So binti akawa anarudi zake nyumbani kwao Uswahilini, Uswazi. Ingekuwa Tandale Tandale huko kutoka Masaki. Na huyu anaonekana hapa ni mama yake. Umeona mama yake akiwa anasinzia, njaa imemkunguta, hali ya maisha ni ngumu. Bibi anaingia, anamsalimia, ni kama amemshtua, anamwamkia kwa nizamu zote zile nizamu za watoto wa mikoa. Anakaa chini, mama anambia, tizama binti yangu. Mama ni kama alikuwa anamwambia mwanawe hivi, vipi? Anamweleza situation ya machovu na hali anazopitia, lakini mama naye ni kama mtu ambaye hataki kufurahishwa na hiki ambacho anakifanya mwanae. Anambia mama, kwani utafanya hizi kazi za ndani ya nyumba kila siku mpaka lini? Unaonaje kama ungeamua kuachana na hizi kazi na tukafanya kazi nyingine? Lakini mtoto anaona tukiacha kazi hizi tunaishi vipi? Angalia mwili wako unakongoroka, unazidi kuteseka. Mama akawa anapiga na binti yake stori, anamwombea dua, anambariki, kumtia nguvu, mtoto anaitikia dua, and then anaamua kumwambia nimekuletea kazawadi chakula bwana, kidogo leo tule vichips yai. Wanafungua wanaenjoy. Siku nyingine ya pili inafika ambapo huyu dada inamtaka tena arudi kwenye majukumu yake ya kazi. Huyu hapa ni huyu mshikaji na mpenzi wake, wanagonga cheers wakiyafurahia maisha yao. Huyu dada anaingia kwa ajili ya kumwaga bosi wake. Amegonga, anaingia bwana taratibu kabisa, sura yake bado ni ya wasiwasi, nitajibiwa nini, nitafanyiwa nini? Saa nimemaliza kazi zangu na naondoka. Mwambia sawa. Huyu alikuwa hana shida. Nini unaondoka? Nimemaliza kazi zangu zote. Huyu dada anamwambia umemaliza kazi zako zote? Ya, nimemaliza. Umemaliza kweli? Ya, mbona naona kama hapo hujasafisha. Sema hapa. Lakini hapa nimepasafisha. Dada anapatizama vizuri. Dada anapitisha tabasamu kwa dharau, anambia kweli? Anakaa anachukua glasi anaipiga chini pa. Huyu mshikaji anashtuka kama alivyoshtuka huyu dada.
Kwa nafsi nyingine huyu jamaa ana roho ya huruma, anambia ya, kama kumsupport tu girlfriend wake. So huyu sio mkeo, ni girlfriend yake, aonekane kwamba alichokifanya sio kitu kibaya, lakini unamuona mshikaji ameumia na kuonyesha kwamba alichokifanya mpenzi wake hakikuwa kitu cha kibinadamu. Huyu dada anapiga hatua taratibu, anakwenda kuchukua ufagio, anarudi ndani ya hii nyumba kwa ajili ya kuendelea kusafisha sehemu ambayo imevunjwa grasi ili asiondoke mapema hivyo. Na huyu dada alivyomuona huyu binti ameingia, ameweka kifuniko chake chini, anataka kuanza kusafisha, akatoa simu zake akaweka, alafu akainuka taratibu kwa pozi. Huyu mshikaji unamuona kabisa alivyokaa, sura yake ni kwamba hajafurahishwa na kitendo kilichotokea, lakini hana jinsi zaidi, anamsukuma na yule dada, bahati mbaya kipande cha grasi kinamchoma, alafu wala hajali, anamwambia wewe, hebu endelea. Sura ya mshikaji inaonyesha wazi kwamba anaumizwa na kile kilichotokea, lakini aliyefanya ni girlfriend yake. Tunaweza tukasema huyu ni bwege fulani. Dada anamaliza shughuli zake za kusafisha, huyu anarudi akiwa anachechemea. Mchizi wake, mshikaji wake ni yule yule mlinzi ambaye alikuwa anamuuliza, vipi, mbona tembea hivyo? Umeingia mzima lakini unatoka unaingia. Hamna bwana, nimejikata tu kidogo hapo wakati niko naelekea na shughuli zangu za kusafisha. No, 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 usijali, usijali. Em njoo kidogo tujaribu kusaidia kuweka sawa. Unaona huyu mshikaji ni mtu fulani ambaye ana huruma sana kwa huyu mdada, anamweka chini kwa sababu ndio mfanya kazi, yani hapo ni house boy na house girl, lakini huyu sasa ni security. Anaona ile damu, mwambia bwana da, pole sana, ngoja tunaweza tukafanya kitu kidogo hapa kama huduma ya kwanza. Yule dada anaangalia mguu wake masikini, anafanyiwa huduma. Huyo anaondoka na kurudi zake nyumbani kwao akiwa na jeraha lile. Mama yake anamkandakanda kumshusha joto. Unajua mtu akiwa na homa afu mwili umepanda joto na hamna pesa ya kwenda hospitali, mama analalamika, nakwambia kwa nini usiache kazi kwenye hii nyumba? Utapitia mateso haya mpaka lini binti yangu? Ni kwamba alishamueleza mama yake nini kilichotokea, lakini anaendelea kusisitiza, mama, tutaishi vipi? Tutaishi vipi? Tutakula nini kama nikiamua mimi naacha kazi? Mama yangu, acha tu tuvumilie hali zetu za kinyonge, siku moja maisha yatabadilika. Mama anasema sio hivi, sio kwa mwendo huu wa kunyanyaswa, kuteswa, kuna siku watakuua hawa. Ambia haiwezekani bwana, tuendelee. Mama anaendelea kumsponji, kumwekeka kitambaa cha maji mwana ili kumshusha joto, wakati mtoto alikuwa akiendelea kuzungumza mengi. Na siku hii nayo inapita, siku nyingine inafuata, lisilo budi kabisa, yule dada anarudi kazini, anagonga mlango, yule mlinzi wa getini ambaye ni mshikaji wake anafungua mlango, anamshangaa kumuona ni dada yule tena ambaye anaingia huku akichechemea mguu wake uso sawa. Anamwambia, bwana wewe vipi wewe? Si unaumwa? Si ungefaa kutulia nyumbani tu? Ndugu yangu wewe, kae nyumbani. Tutakula nini? Tutaishi vipi? Acha bwana, madam nimefika kazini. Wanapiga stori zao mbili tatu zile za kishikaji walizozoea kupiga, alafu mshikaji anaingia, huyu dada anaingia ndani. Kuingia anakuta chupa zimevunjika tena, lakini bosi wake amelala chini ya sakafu. Anashangaa, hii imekuwaje leo? Naanzia wapi? Naweza kumwamsha au nafanya kitu gani? Unajua wale mabosi wakali mpaka kuna wakati una hofu na nafsi yako. Bwana, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya recap nyingi zaidi za filamu kama hizi. Anamsogelea na kumgusa bosi wake. Hello bosi, bosi. Huyu anaitikia hayupo, ni kwamba hangover, pombe zimemzidi kichwani. So dada kila akiamsha anaona kwa nini nisimsaidie kumuinua? Anajaribu kutenda wema, lakini wema wake huu utakuja kumponza. Tuendelee kufuatilia. Anamuinua, na huyu mshikaji akili yake ilikuwa inamjua anayemuinua ni yule girlfriend wake, mpenzi wake, ambaye wakati huo alikuwa hata hayupo katika hii nyumba. Tulie vipi? Nini? Mbona kichwa kinaniuma hivi? Ngesa ungeenda labda nikusaidie kuinuka uende ukalala. Anageuka anamuona ni huyu. Oye, wewe vipi wewe? Anasema, wewe ndio nikusukusa hapa, toka hapa. Anamsukuma huko. Bahati mbaya huyu dada anaanguka chini sehemu ambayo ina chupa, na ile chupa inamkita katika jicho. Huyu mshikaji anataka kwenda, ondoka, acha upumbavu wako hapa kugaragara na kupiga piga kelele. Kichwa kinaniuma sana. Ni nini? Amka bwana hapo uondoke.
Ukaendelea na shughuli zako, usitutee mambo ya kijinga. Lakini anashangaa. Nikwambia mwanzo huyu mshikaji kidogo na moyo wa kibinadamu, anamuita Grace. Huyu dada anaitwa Grace. Grace, amka hapo. Huyu dada alikuwa akiendelea kugaragara chini, anatambua kwamba hii sio hali ya kawaida. Oye, usiniletee mambo. Anamuinua, anaona kipande cha chupa kikianguka, jicho lote limeweka. Anasema Jesus Christ, Grace, Grace. Anamchukua na kumkimbiza hospitalini. Hivyo Grace babake ana mind, anapiga na vibao pale hospitali. Wewe vipi, binadamu aina gani? Unawezaje kufikia hatua ya kumuumiza mtu katika kiwango kama hiki? Cheza anajaribu kujieleza ya kwamba ilikuwa ni kama ajali tu, sikuwa nimekusudia kumuumiza, sikuwa nimekusudia kumtia jeraha hili. Nilimsukuma tu kwa bahati mbaya. Zinaambia wewe mtoto unanishinda kabisa. Hivyo ni mtoto huyu mama yake anatoka huko anamvamia yule mshikaji kwa kile tukio. Anajaribu kutaka kumzuru. Mshikaji anashindwa kufanya lolote. Hata yeye hali hii sasa ikawa inamuumiza. Huyu ni rafiki yake, mshikaji anakuja anamzuia yule mama kwamba hapana, tulia. Huyu mshikaji ana mind sana. Wewe vipi, ondoka mwanao, unafanya vitu vya ajabu alafu umekaa tu unatulia. Chifu anajaribu kumtuliza mama yake Grace. Anasema kweli amemuumiza mtoto mwanangu jicho. Mshikaji anamwambia unaona ulichokifanya sio kitu cha hekima. Kila siku nakwambia yule mwanamke atakufikisha pabaya, akiwa anakusudia girlfriend wake. Huyu ni mchekaji wake pekee ambaye huwa anamchana makavu. Yaani kama mimi kwa Mudisula ambavyo huwa anamchana makavu. Mbona unasema nini wewe? Nijua ulichokifanya. Unajua kwamba hii si kitu cha kibinadamu ambacho binadamu anatakiwa kukifanya. Kila mtu pale alikuwa anamlaumu yeye kwa tukio ambalo lilitokea. Mama wa yule binti naye analia tu, haelewi. Basi huyo mshikaji usiku anarudi kwake, anamkuta mkewe anamkumbatia, anamwambia oyo, umerudi, wao twenzetu party tukaenjoy nini na washikaji zetu. Anambia we una taarifa ya kile kilichotokea leo? Mshikaji kwa dharau asema ah, okay, yeah, mpata hiyo taarifa, nimeisikia na najua kile kilichotokea, lakini so inatuhusu nini sisi? Anaambia unauliza inatuhusu nini sisi? Sasa vipi? Sisi kwenye party bwana, achana na mtu atapona, si yuko hospitali. Maadamu yuko hospitali, mshikaji anashangaa. Anambia wewe una moyo wa kiasi hicho? Ba bwana wewe, mtu wenzetu bwana, tukapati. Achana, kwa sababu wewe kwanza sio daktari. Sio kwamba tutamtibu yeye kashafika pale, mwache sisi wenzetu. Huyu dem ni starehe tu, ni mtu wa party, ni mtu wa bati. Ushamfikisha hospitali bwana, nataka umchizi anajisimamia pembeni kidogo, anambia kwa hiyo unataka twende tukapati? Mbea, yani mbali ya hiki kilichotokea, lakini wewe unaona ni sawa sisi twende tukapati? Kweli akili zako ziko sawa sawa? Mchizi anatulia kidogo. Unataka twende tukaenjoy wakati kuna mtu anapambana kitandani akipambania maisha yake, akipambania uhai wake, na ni jambo ambalo nimelisababisha mimi. Anambia bwana, watu wa namna ile hawafiki rahisi hivyo, watu wenye shida shida. Yule anataka hela tu. Anambia anataka hela. Wewe ndo unasema kauli kama hizo, yaani una moyo wa namna hiyo. Kwa wewe unataka twende tukapati, wewe nenda nenda kaenjoy siku yako, kaenjoy, lakini mimi najihisi mkosefu, siwezi kwenda. Unasema nini wewe? Hebu jisikilize vizuri, mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki? Cheza na panda zake ngazi na kuachana na huyu binti. Kumekucha, very sad kwa Grace. Amekuja tena hospitali, amekutana na babake. Babake anamwambia nakuja, naenda kamuona mgonjwa. Mchizi kwa huruma anasema, baba, kwa kweli siwezi, najihisi mkosefu sana, siwezi hata kukikaribia chumba chake, siwezi, inaniuma, siwezi kuingia mle ndani. Anasema unatakiwa ufanye, unatakiwa kama unajua ulichokifanya ni tatizo na ni kosa, unatakiwa ufanye, ni zamu yako kulipa fadhila katika familia hii. Unajua kwamba amepoteza jicho yule. Baba, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa na sijui hata ningefika pale nitasema nini. Kwa hiyo wanapiga story mtu na babake, lakini kubwa zaidi mshikaji anamweleza babake kama vipi bwana baba, tuongozane, ningekuomba tuongozane, tuongozane twende kwenye hiki chumba kwenda kumuona huyu mgonjwa, lakini siwezi kwenda peke yangu, hilo ni jambo ambalo sitaweza kulipata. Mzee anamuelewa, anamwambia okay, twenzetu. Mzee anatangulia naye anafuata, anafika kumwangalia mgonjwa. Mshikaji anaumia sana moyoni kwa tukio lile, anaumia sana. Namkuta mama analalamika, alikuwa na macho yake mawili binti yangu, Na tunahangaika kwa ajili ya chakula na maisha. Leo huyu mama anambia, mama tafadhali, kilichotokea kimeshatokea. Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Mama anambia usiseme hivyo binti yangu, huyu ndo amekusababishia haya matatizo. Sisi kweli binti yangu nimekufanya hivyo. Huyu anaambia madam, tafadhali naomba, tunajua kilichofanyika ni kitu kibaya na madam hakifurahishi, na huyu ni binti yako, lakini tunaomba tupate nafasi ya kusahihisha kwenye yale makosa tuliyoyafanya. Binti anafungua jicho lake moja akimtizama huyu mzee, na mshikaji ametulia. Sio kwamba ana kiburi, lakini ule moyo wa kibinadamu umemrudia, hajui aseme nini. Mama anacheka kwa huzuni, unajua ile kicheko cha huzuni, anazungumza maneno ya huzuni yanazidi kumsononesha. Huyu mchizi ni mtu ambaye ana roho nzuri ukitoa anapokuwa na ule binti. Basi hapa familia ilikuwa inajieleza kwamba kwa vyovyote vile imekosea na itajaribu kukava makosa yake na inaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Familia mbili zilikuwa zikiongelea. Basi huyu mshikaji anarudi zake mpaka nyumbani, ametulia kwenye kiti. Huyu dada naye anakuja, mpenzi wake tena, anakaa na anamkabidhi maji. Kiukweli kabisa chizi alikuwa yuko na mawazo ya mbali, anapokea glasi ya maji na kumshukuru. Mbea, unaona unajistress sana, unakuwa na mawazo. Mimi nadhani wagaie pesa fulani tu. Familia ya watu kama wale wanataka vipesa fulani tu. Huwa anamwambia sio issue ya pesa. Unadhani fedha ina thamani gani kwa kiasi hicho eh? Mtu amepoteza mpaka jicho lake, alafu wewe unasema tu hivyo wanataka pesa, wanataka nini, kwa complain. Huyu dada moyo wake hauna huruma, hauzungumzi katika ubinadamu, hauzungumzi katika utu. Na huyu mshikaji sasa, kwa matukio haya anaanza kuchoka. Mimi nadhani wale watu wa Uswahilini ni watu strong. Hakuna mtu ambaye hataki kuishi maisha mazuri kama ninavyoishi mimi. Kwa hiyo hilo tukio amejitengenezea tu ili apate hiyo pesa ya kubadilisha maisha yake. Wewe wape pesa. Ni kweli unaamini mtu anaweza kulitoa jicho lake? Ambia watu namna hiyo wanaweza kufanya lolote kwa ajili ya kupata maisha ya pesa au kwa ajili ya kupata maisha mazuri. Mshikaji ambia, oh, wewe ndo una moyo wa namna hiyo, una moyo usiokuwa na huruma hata kidogo kiasi hicho, kiasi cha kuona mambo katika sura kama hii. Kaja anaanza kucomplain, mbona sikuelewi wewe tena, vipi? Ina maana unanigeuka siku hizi unakuwa ufano wa yule binti. Mchizi anaondoka zake kuja hospitali. Ni siku ambayo yule dada alikuwa anarudi zake nyumbani kwao. Kwa mchizi alikuja mpaka huko, alikuwa akiyatizama mazingira, anageuka huku na kule, moyo ulizidi kumuuma. Hivi haya ni mazingira ambayo wanaishi watu kweli? Ni kitu alichokuwa anajiuliza moyoni, lakini mwisho anashindwa, anauliza, hii mnaishi maeneo wapi? Anatazama nyumba anaoishi, anasema, anaambia vipi, hapa ndo tunapoishi. Amba okay. Mama anaambia vipi, una tatizo na hili? Anasema no, hakuna tatizo lolote, ni just tu nilikuwa najiuliza kama huku ndiko kwa naishi kwa sababu sikuwahi kuja. Anabidi azuge kwa sababu mama naye alimuona mbona kama anashangaa. Anambia basi sawa, twende tukaribie. Chizi anaangalia huku na kule, anasema do bwana yani ni mtoto wa kishua amefika uswahilini, mfano kwa Mtipura huko Jang'ombe. Kwa hiyo akili yake ilikuwa haielewi kama ni mazingira ya Tandale huko Yombo kwa Vituka huko. Mama anafungua mlango, anambia karibu karibu karibu. So amewasaidia mchizi, anaingia ndani. Baadaye mchizi anarudi nyumbani kwake. Usiku tena umeingia. Anarudi anakutana na baba yake amekaa ukumbini hapa, anamsalimia, wenyewe wanasalimiana kwa mahaba kabisa. Chizi anakaa kwenye kiti kwa utaratibu kabisa, anajaribu kumweleza baba yake kwamba da, bwana Grace ametoka peleka da, lakini akiwa yuko mnyonge sana. Anambia sasa bwana, ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba unamsaidia yule binti. Hawakutaka kushtaki, hawakutaka chingine. Anambia da, sawa baba. Anaanza kumwambia kibaba, nimeenda mazingira wanaoishi, mazingira ambayo yameniumiza sana, imenisikitisha sana, sikutegemea kama ni mazingira ambayo wanaishi binadamu. Roho yangu imeniuma zaidi. Nimetambua Grace alikuwa anafanya kazi kwa bidii kubwa sana kwa ajili ya kuiendesha familia yake. Alikuwa anapambana kwa ajili ya kubadilisha mazingira ya maisha yao, lakini hatimaye ni nini alichokipata? Ni kupoteza jicho lake kutoka kwenye mikono yangu. Kwa Mshikizi alikuwa anaonyesha kujutia na kimweleza baba yake situation ambayo amekutana nayo kwa Grace. Bwana, hili ni bonge moja la movie ambalo kimsingi hutakiwi kulikosa, ni movie ambayo unatakiwa kulitizama ile mbaya. Baba yake anamwambia afanye kile ambacho anaweza kufanya. Kutoka hapo bwana mshikaji akawa na vita ya hapa na pale na mpenzi wake kuhusiana na zoezi hili kwamba ni kitu ambacho ya mshikizi akawa anaenda kuwatembelea, anawapelekea vyakula kila siku, lakini ikafika hatua akaomba kwa familia kabisa kwamba huyu binti aje aishi naye pale kwake kwa sababu tu ya usalama wake, ili aendelee kumwangalia kwa vizuri zaidi. Na ni kweli alivyokuja akamweka siku ya kwanza alipofika huyu binti, mpenzi wake anakuja anamuona amekaa, anamwambia wewe nani? Wewe pumbavu kinyago, umekuja umekaa kwenye makochi mazuri kama ume relax unaangalia TV, toka hapa. Cheki unavyojitikisa tikisa kama nyumba ni ya babako. Anakutana na huyu mshikaji anamwambia wewe una matatizo gani? Anambia hivi umemuona huyu mpuzi alikuwa amekaa hapa? Anambia wewe jiheshimu, yule ni mgeni wangu. Unasemaje? Mbona sikuelewi? Anambia yule ni mgeni wangu. Nimemwaje hapa ili nimsimamie ili apate afya yake irudi katika ubora wake. Huyu mchizi anajaribu kueleza. Lakini huyu binti sasa ndo wakati ambao alianza vituko. Visa vingi vilitumika kwa udem, manyanyaso, kuna wakati mpaka alikuwa anaumwa. Lakini mara nyingi huyu mshikaji alikuwa anaenda kwa huyu mchizi wake kuomba ushauri. Na huyu mchizi alikuwa ni mtu ambaye anamchana siku zote kwamba bwana, yule unayemuita girlfriend wako, yule unayemuita binadamu, yule sio mtu, yule atakuja kukutia matatizo makubwa. Basi maisha yakawa yanaendelea. Mchizi sasa hivi anaenjoy kidogo, anakula vyakula kwa sababu binti anakuwa anapika. Kuna siku dem aliingia zake jikoni akamkuta binti anachemsha. Akamshtua. Unajua ile hofu, akamsalimia akiwa bado anaumwa umwa, lakini unajua tena kila mtu kuna nafasi anafika inakuwa ni kikomo kwamba imetosha sasa, isiwe shida, ni tough time. Huyu demu anamsogelea kwa mbwembwe. Anakamata jagi analiweka pembeni. Dada anashangaa huyu vipi huyu, lakini hamuamini vizuri kwa sababu akili zake anamtishia kumwagia, lakini hajamwagia. Anampa vipi? Nini kinapelekea kwamba unataka kunimwagia maji? Mbea, unakaa kaa tu hapo kizembe, unahisi hii nyumba ni ya kwako.
To boil water and make tea because you are.
Na nafikiri mimi nahofia au naogopa au nina huruma kushindwa kukumwagia wewe maji? House girl mmoja anamsogelea mbele, lakini hivi sio ubinadamu. Na hiyo sana mtia kibao. Kaa kimya wewe mpumbavu wewe. Nataka kutiatia huruma hapa. Yaani wewe kabla ya yote mtu maisha yangu yalikuwa simple sana. Sasa hivi mpenzi wangu anaongelea story ya kuumwa kwako, anaongelea upuuzi tu. Huyu binti alikuwa amemind. Na huyu ni kati ya dada ambao alinyanyasika. Huyu dada anaona hapana, imefika kikomo. Anamzuia mkono. Dada kwa dharau anajitizama. Namwambia hivi, kila siku utatufanya sisi mimi kama ngoma yako mpaka lini? Mimi siye nilijileta hapa, alionileta ni mpenzi wako, sio mimi. Nimepoteza jicho langu kwenye nyumba hii. Ulitakiwa uongee na yeye, kipi kimemleta? Ambaye ina maana umenigusa, umenigusa. Ananiambia, unashangaa kukugusa. Ambaye ukiendelea kunisogelea, ukinipush, ukinipeleka kwenye nani, hutaamini kitakachotokea. Dada anasema sasa kumekucha. Ambia ina maana unaweza kunikatakata? Akamwambia nimechoka, nimechoka na manyanyaso yako, nimechoka na vitendo vyako. Mimi sijajileta kwenye hii nyumba bwana, hii nyumba nimeletwa. Kwa hiyo dada bado kama anadharau tu hivi, lakini at least amekaa kwa umbali bila kumsogelea huyu dada. Basi huyu dada akawa anaendelea kukutana na manyanyaso haya kwenye hii nyumba. Kuna siku alikuwa anaumwa joto kali, lakini huyu mwanamke akaja akamwamsha, akamwambia huu kazi ya mfanyakazi ni anaamka, anasafisha nyumba, anapika, anaandaa chai, wewe umekaa. Akaja kumwamsha wakati ule mshikaji amekwenda kumtafutia dawa. Ikafika wakati kutoka kwenye story hii akaja kumchukua mara akampeleka mpaka jikoni ambako alimlazimisha kwenda kufanya kazi wakati mshikaji hayupo. Lakini wakati dada anafanya hii kazi akaanguka, na yule mchizi alivyorudi alimkuta yule dada ameanguka. Kwa mchizi kwa mara ya kwanza alimind sana huyu dada, akamfokea sana licha ya kwamba aliyemwambia ni yule, akamwambia nisije nikathubutu tena kukuona umetoka kwenye hiki chumba bila idhini yangu. Wewe unajua kwamba mimi napambana kwa kiasi gani hali yako ya afya irudi, lakini wewe kazi yako ni kunitia stress. Huyu mshikaji alionyesha ule moyo wa upendo kweli kweli kwa huyu dada.
Baada ya kumaliza kuongea na udada, anarudi kwa mpenzi wake. Anambia ina maana wewe ndio umemwambia yule aende akapike chakula licha ya kwamba unamuona hali yake ni ya taabani, na mimi nilikuambia kwamba hajisikii vizuri. Kwa hiyo hii movie kama unapata nafasi ya kuitizama unaweza ukaiona. Ambia wewe, sikiliza, nakuonya, nakuonya, ukiendelea na hii tabia. Ananiambia nikiendelea itakuwa nini? Unaona matatizo gani? Mbona kila kitu kama kinaenda shagara bagara? Unaona mchizi alimind kweli kweli. Mchizi anamaliza kuongea naye, anatoka ndani ya nyumba. Lakini siku hii bwana anamkuta baba yake amekuja na huyu dada amemwandalia, ni kama siku ya mikosi vile. Huyu dada amemwandalia siku ya pili yake, yani huyu dada alikuwa amemwandalia baba yake na mshikaji chakula, maji, na huyu mzee anakula kwa kukisikilizia sana chakula. Anasema ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye nyumba ya mwanangu nikakuta chakula kitamu kama hiki. Asante sana, mbadilisha mazingira ya nyumba ya mwanangu. Anajaribu kuongea na yule dada, anamuuliza maswali kuhusiana na yule mshikaji kwamba je, anakufanyia vizuri? Anambia ananitunza, nashukuru, ananitendea wema, hakuna ubaya wowote. Na yule mshikaji alikuwa amesimama kwenye ngazi anasikilizia namna ambavyo dada alikuwa anamwagia maujiko. Anamwagia maujiko ya kutosha. Ambia, ya, unaona hata nilivyo ni tofauti, navaa vizuri siku hizi, kula vizuri. Namshukuru bosi wangu. Well, lakini wakati mshikaji mzee anakula, anatafuna na akiendelea kuongea na huyu dada, ghafla anahisi kama kuna hali fulani kwenye mwili wake haiendi sawa. Anaisikilizia alafu anatulia, anaendelea kuongea. Kwa hiyo mshikaji anaendelea kuangalia mazungumzo baina ya baba yake na huyu binti. Bara mzee anaanza kukohoa. Vipi mzee? Imekuwaje? Ni kama kuna kitu hivi. Anapiga kelele, yule mshikaji anakuja anamkimbiza hospitali. Unafika hospitali, dokta anasema huyu mzee ametiwa sumu. Amewekewa sumu nini? Huyu anasema haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu chakula alichokuwa nimepika mimi mwenyewe na kumwandalia mimi mwenyewe. Maskini alichokuwa hakijui ni kwamba yule dada alimzunguka. Kwa hiyo mshikaji anaamini kwamba huyu demu alimtilia sumu babake kutaka kumuua. Ina maana pia kwa kweli kufanya hichi kitendo. Matatizo mengine yanaibuka. Huyu jamaa anakuwa haelewi tena. Basi yule dada anafukuzwa, anarudi kwao, anakumbatia mama yake, anamueleza kile alichoambiwa, kile alichosingiziwa. Anarudi wenyewe kulala kwenye maisha yao yale yale yaliyokuwa yakiendelea. Basi katika utafiti wake yule mshikaji, kuna siku moja inapigwa simu ya yule mpenzi wake, girlfriend wake, na yeye usiku anaipokea, anakuta mtu anamwambia, oyo, vipi, mimi sitaki matatizo, nataka malipo yangu, kazi yako nilikwisha kuifanya. Lakini kazi iliyokuwa inazungumziwa hapa ilikuwa ni kazi ambayo ya ile sumu aliyopewa kumwekea yule mzee. Kwa hiyo yule mchizi anajua kaa kumbe aliyomwekea sumu sio huyu, ni yule. Akiangalia dawa aliyotajiwa, anarudi kwa mshikaji wake, anamweleza. Mshikaji wake anambia, nilikwambia huyu binti atakuja kukutoa roho. Anarudi kwa yule binti kwa ajili ya kuomba radhi, kwamba bwana, wanasameheana, wanakaa, wanacheka, wanazungumza. Katika hali kama hiyo, anarudi anamkuta mpenzi wake, anamchana, anamfokea na nini. Huyu binti anakubali kwamba alifanya tukio hilo. Mshikaji wakati huo haelewi, anamgombea kwa nguvu sana kumfukuza ndani ya nyumba na kumtaka mlinzi kwamba asirudi. Lakini wakati zoezi hili linatokea, bahati mbaya Grace naye alikuwa anatoka, anaingia, yani analiona lile tukio na anajua kwa nini yule dada ame. Kwa hiyo kilichomuuzi Grace mpaka na yeye akaondoka ni kwamba sasa huyu ametambua kwamba sikuwa mimi na amemfukuza, lakini mimi wakati ule nikijitetea hakutaka kuniamini, akaamua kutoka. Kwa hiyo mchizi anaendelea kumbembeleza huyu mchizi, anarudi. Siku moja akiwa amerudi, huyu jamaa baada ya kutoka kwa rafiki yake alikuja kwa yule binti kula, kwa wamekaa sehemu ya nje hivi wanakula, mchezo msichana.
Kuna siku.
Ghafla wakiwa katika wakati kama huu wa furaha sana ambao kila mmoja alikuwa anafurahia, umesameheana kihaki lillahi kwa yote aliyotokea. Basi tunakiona kile kidada du cha Masaki kiingia kikiwa kina tunapunga mkono kwamba kuna harufu, na anamuona yule aliyekuwa ni boyfriend wake akiwa amekaa anakula vyakula vya Uswahilini, ana mind, anakipaka. Wewe unakujaje mazingira kama haya? Unakulaje vyakula vya ajabu ajabu? Yaani una maana unataka kutengana na mimi kwa ajili ambayo wewe vipi wewe? Imekuwaje? Umefikaje hapa? Umekujuaje huku? Wote wanabaki wameshangaa. Mimi na wewe vipi? Mambo yanaanza na mambo yanamaliza. Kwa mimi na wewe tulishamalizana. Kila mtu alishashika njia yake. Ondoka katika eneo hili. Dada naye anakuwa amekasirika.
Kwamba huyu mbona amezidi, mbona ananifuatafuata sana, mbona mambo. Kila dada kila akiomba ruksa, msamaha, chizi haelewi tena. Wakati katika situation kama hiyo ya vutana vutana na kubaini ya kwamba huyu mchizi tena hawezi kunielewa au hakuna kitu ambacho anaweza kunielewa katika mazungumzo yangu, basi kuna wakati huyu dada anaenda anachukua kisu. Lengo lake alikuwa ni mchome mshikaji, lakini dada anajisogeza kwa mbele ghafla na hiki kitu kinamwingia kinamchoma. Chizi anapiga kelele, dada anashangaa, na yeye ubinadamu ule wa hofu na mashaka unamjia na kukimbia. Chizi amebaki peke yake akiomba msaada, akipiga kelele na akilia. Tuna watu wanafikishwa hospitali bwana, babake anakuja anampoza kidogo, anamueleza situation, nasema haina dokta, anatoka ambia vipi dokta, mgonjwa wangu anaendelea? Anamwambia na wewe ni nani yake? Anamwambia mimi ni rafiki yake, rafiki yake wa karibu. Dokta anawapa taarifa ya kwamba yule binti ni amefariki. Chizi anasema haiwezekani, haiwezekani. Anapanda juu kwenda anamuona, analia, anamtizama. Lakini katika hali hiyo akiwa anamtizama yule binti huku akilia kwa uchungu sana na haamini kwamba, anashangaa, anaona mkono wa yule binti ukiwa unatikisika, baada akiwa analia na kuzungumza maneno mazito kwamba hata mbona mkono umetikisika. Anamuita dokta kwamba hapana, yuko hai kwa sababu mkono unatikisika. Dokta anakuja, anafanya harakati, anapima na kweli anatambua kwamba yuko hai. Baada ya muda ule dada anapata nafasi ya kutoka hospitali na mlinzi anashangaa, anabebwa, anaingizwa ndani mpaka chumbani. Lakini alipofika chumbani huyu dada wakati amelazwa alijaribu kuhoji kutaka kutambua, lakini hiki ni chumba chako, mbona niko home? Uchizi anamwambia sasa hivi hiki ni chumba chetu, yaani mimi na wewe tena, mbona sielewi? So mahusiano ya wawili haya yanaanza hapa. Chizi anamwambia nahitaji kuwa karibu na wewe, nahitaji kutekea na wewe, na kiukweli ni kwamba nahitaji kuwa wewe ndiye uwe mke wangu. Kwa mengi nimejifunza kutoka kwako na mengi umefanya. Bwana, hili ni bonge moja la movie ambao unatakiwa kulitafuta, na siku moja huyo mchizi akapopoza akavishana pete, so life goes on. Usiache kuitafuta hii movie na kuitizama, ni one of the best movie ambayo imetoka hivi karibuni, Niger Fragile Love. Mimi nimeipa headline ya kusema ni udhaifu wa mahaba, penzi lenye kuua. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, endelea kufuatilia movie recap. Tutakuwa tunakuletea movie kadhaa tukikuelezea kile ambacho kiko ndani ya hadithi hizi za movie.